Pia anasimama anasema kuna watu wanataka kupindua nchi. Ni neno kubwa na la aibu, ni neno kubwa na la aibu kwetu sote, lakini zaidi ni kumdhalilisha rais wetu, kwamba kama rais ana ulinzi, kama rais amefanya jambo baya la kustahili kuondolewa madarakani kweli? Do you believe this kama waandishi wa habari? Hiyo ni insult kwa rais. Unajua saa nyingine tuna viongozi wetu wanaodhania kwamba wanafanya jambo jema, lakini kwangu mimi huyo IGP ukiniuliza, amemdhalilisha rais wetu, kwamba hajasimama kama amiri jeshi, kwamba saa yote eti kuna watu wanaweza kumfikia na kwenda kumpindua. That is not possible and it cannot happen in Tanzania. Leo katika nchi yetu ambayo iko ni nani? Ni democratic. Watu wanazungumza. Na urais hapo nyuma tulikuwa tunaambiwa hata kusizungumze, ametoa fursa ya kuzungumza. Tunazungumza na tunazungumza kwa haki na tunamshauri kwa haki. Inakuwaje leo IGP anatangaza kitu cha ovyo? Ndio eti mtu mkuu anaweza anamshauri rais namna ya kudili na watu ambao bado wanaona mkataba ni tatizo. Sio jambo jema. Tuangalie mambo ambayo yataisaidia taifa letu liende mbele, taifa letu liwe na heshima na utu wetu. Tumezungumza hapa kwamba tusitweze utu wetu. Huu kusema kwamba nchi inataka kupinduliwa ni kutweza utu wa rais. Katika tafsiri yangu mimi ni kutweza utu wa rais, ni kutweza heshima ya Watanzania, ni kutweza Tanzania kama nchi. Tuipende nchi yetu, tupende taifa letu, tusitafute vitu ambavyo havitatusaidia sisi, na ndio sababu tumetoka hapa tukisema hivi. Na zaidi ya yote, kuna mambo mengine ambayo polisi na wale watu wako karibu na rais wakisema kwamba ni washauri wake, sisi wananchi wa kawaida tunasema tunaona kabisa hawamshauri vizuri, kwa sababu unapokuwa na tatizo uwezi kama mkuu wa nchi au chombo ambacho kinakusaidia katika kuweza kuongoza nchi yako kikatoka kwenda kuanza kunyanyasa wananchi katika nchi yao kwa jambo ambalo limeshatokea ni kosa. Ile mkataba hata mahakama kuu ya Mbeya ilionyesha kasoro zake nyingi nyingi, ziko wazi, ziko wazi kabisa. Sasa huyo anaenda kumshawishi rais kwamba watu wakamatwe, maana yake hamtakii mema urais, anamtengenezea kinyongo na Watanzania. Na sisi tunaoamini kwamba kiongozi wetu ni kiongozi wetu kwa madarakani, hatutakubali kukaa kimya, kwa sababu tunaona vitendo hivyo vinavyofanywa na hao watu vina nia ovu kwa rais indirectly. Kwa hiyo na sisi waandishi wa habari tuwe makini na stori zetu, tuwakemee. Kama ni polisi, polisi wako kwa ajili ya wananchi, wanalipwa kwa kodi zetu za wananchi. Hawako madarakani kwa ajili yao wenyewe, na hawako pale kwa ajili ya kuchafua nchi yetu. Nchi hii ina watu, sisi tunaishi hapa, ina watoto wa Tanzania, ina wajukuu wa Tanzania. Na nyinyi waandishi wa habari, Fourth Estate, ni roli yenu kusimama vitu vinavyotoka vya ovyo kama hivyo, kemeeni wa kwanza, wala msisubiri tamko. Hey, tutumie akili zetu. We are supposed to be critical analyst. Si tunapaswa kuwasaidia viongozi wetu namba moja sisi, sio kwa kuwa machawa. Samahani, hilo kitu kinatumika sana, sio kwa chawa. Rais wako msaidie ukiwa makini, soberly. Hey, soberly, sio mtu aje kwa mfano mimi hapa nianze kuogopa, oh, takuja kuitwa mhaini. Mimi ananilea, nayoipenda Tanzania yangu kwa kiwango hicho, naitwa mhaini kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Huyo polisi ningemuuliza na ataniambia.